Sasa ndugu zangu katika imani, umekuja ugonjwa ni wa corona, unaambukiza. Uislamu unasemaje? Uislamu unasemaje? Huu ni ugonjwa wa corona, ima itakuwa ni corona ama Corolla ama Toyota, ni ugonjwa mmeyataka wenyewe wanadamu. Allah ameleta adhabu, ameleta maradhi, ameleta balaa ambalo wakulaumiwa ni sisi wanadamu wote, kuanzia raia mpaka wenye madaraka, kuanzia maskini mpaka tajiri, kuanzia vijana mpaka watu wazima, wanamume na wanawake, tuna madhambi. Allah anasema wama asabakum min musibatin, na mitihani, misukosuko, vimbunga, ukame, kuuana nyinyi kwa nyinyi, kukimbia nchi zenu, ugumu wa maisha, maradhi, fabima kasabati aidikum, ni sababu ya madhambi mliyoyafanya wenyewe kwa mikono yenu. Wayafu an kathir, Mwenyezi Mungu ana mambo mengi ameyapotezea tunayafanya sisi. Ni mimi na wewe tuna madhambi. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat maishatuha, ni miji mingapi, ni nchi ngapi tulizoziangamiza maisha yao yalikuwa mazuri ya kifahari. Mungu anasema watilka alqura watilka masakinuhum, angalieni baadhi ya majumba yao, lam tuskan ba'd, hayajakaliwa na mtu yote illa qalila. Ukienda Thamud na Ad, Allah akasema wa kunna nahnu alwarithin, mimi ndio nimebakia na hii ardhi walipokaa hawa watu jeuri. Allah akasema tena wama kana rabbuka muhlika alqura, Mola wako huwa hawaangamizi watu nchi, hata yab'atha rasulan fi ummiha, mpaka ampeleke mtume katikati ya mji wao pale pale. Wama kana rabbuka muhlika alqura, Mola wako huwa hawaangamizi watu, hawapelekei maradhi, illa wa ahluha dhalimun, watu wa pale wana dhulma, wana madhambi. Mtume akasema ma dhaharati alfahishatu fi qaumin qattu, uchafu si uchafu wa takataka barabarani, madhambi, ulevi, dhulma, kuuana, uchawi, wanga, wizi, ukabaji, kula mali za watu, kunyang'anya mali za watu, kula mali za yatima. Mtume akasema illa dhahara fihim at-ta'un, Allah atawaletea ugonjwa wa tauni. Mtume akasema wal auja'u, wataugua maradhi, lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, wenzao waliotangulia hawajapata kuugua hayo maradhi. Corona, China tajiri sana, ni wataalamu wazuri sana duniani, wana madaktari wazuri sana duniani. Madaktari wote wa China wamepiga saluti kwa Mwenyezi Mungu, tumeshindwa, ugonjwa hautibiki. Allah anasema wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano qarya wa nchi, kanat amina, nchi ina amani. Sifa ya kwanza ile nchi mutmainna, ina utulivu, hawajawahi kukimbia nchi yao. Yatiha rizquha raghada min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona. Fakafarat bi an'ami llah, wananchi wa pale na serikali yao wakakufuru neema za Mungu. Faadhaqaha Allahu libasa aljuu walkhawf bima kanu yasnaun, Mungu akaonyesha adhabu ya njaa, ugumu wa maisha, wasiwasi, wasiwasi, hawaaminiani wao kwa wao. Qur'ani inasema walaqad jaahum rasulun minhum, hawa waliendewa na mjumbe miongoni mwao, shekhe miongoni mwao, miongoni minhum, mi sio jini, sio malaika, ni miongoni mwenu. Mungu anasema fakadhabuhu, wakamwambia muongo huyo, shehe huyo naye amezidi, toa mawaidha makali makali tu. Fa akhadhahum aladhabu hum dhalimun, wakaadhibiwa.
Wakaangamizwa na adhabu hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao.